Hello my lovely people, hello everyone. I hope everybody is good. So far so good, I'm good. And I thank God for that. Guys, Senior Dave amekatalia Mombasa. Amesema hataki kwenda nyumbani aanze kuspot watu huko vyenye wana swim, and it's good sababu tunaona he has the joy of the Lord. Tunaona he is well taken care of by God. He is well protected. But tuna hope atatoka huko akiwa mzima. Hope anangojea wale wengine wenye wako hospitali wapone. So let him enjoy, at least aweze kusahau yenye amekuwa akipitia, but akuwe very much careful that asikuje kutupea news zingine kukua something has happened, and we are not praying for that, guys. Okay guys, when we look to the other side of Riaga, tumeishi kuona Riaga akipigana na these two ladies ambao ni the Queen of the Marine. I think they were two. Na wamempea kazi ngumu sana, wamejaribu kumpiga vita, lakini tunaambiangwa once you believe and you be strong, God pia anakusaidia guys. Cause Riaga has tried to be so much strong. Hata kukikua kungumu bado anajipea nguvu, anajua that, yani Riaga ni yule, he has that faith that I have to do it. I have to conquer it. Faith, the faith that he has, it has helped him. At least at long last tunaona ameweza kuokoa Natasha mwenye alikuwa the Queen of Marine. And so guys, that was not what I was coming to say, but tumesikia Riaga akijaribu kuongea na mamake Natasha, Natasha aende nyumbani. Na I can't blame that mother cause hata kama ni mimi singekubali kwanza, sababu unjui atakuja na nini. Anaweza kuwa yes ameokolewa, ametolewa hizo vitu, lakini bado ujue kuna yule msichana mwingine ambaye wanafanya kazi na yeye, anaweza mkujia, anaweza kuja kumsumbua akiwa huko, sababu hawa watu wanakaanga wakifuatana, mmoja akitoka wanaachwa wakimpigania, so anaweza enda kule na amtokelezee usiku. So I'm trying to understand that mother, and it is not easy guys. Some things it is not easy. Hata kama ni mama na ako na uchungu ya mtoto, kuna vitu zingine sio hisi. Kuingia kwa hizo mambo na kufanya chenye alikuwa amefanya kwa familia, si kama the same yenye mtoto atatoka apotee aende miaka bila kujua kwenye hako, arudi nyumbani. Those are two different cases. And so I'm not blaming that mother. And for me, I would prefer Natasha asipelekwe nyumbani direct, sababu devil is a liar, devil is in a mission, setani ako kazi pia. So I would prefer apelekwe hata kama ni kwa waombaji wenye wanaomba, kama ni mapasta, kama ni kanisani fulani, sijui Riaga unaendanga kanisa gani, haende akae kule kanisani hata kama ni 7 days, akiombewa, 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 sababu kuna vita, anaweza fuatwa na yule mwenye wanafanya hiyo kazi na yeye. So huyo msichana afai kupelekewa mamake direct. Huyo msichana afai kupelekwa nyumbani direct. Anafaa kwanza apelekwe kanisani, akae kanisani for some days bila kutoka kule. That is what you should do. But afai kupelekwa nyumbani direct. Shetani yako kazi na wafuasi wake, na wafurahiangi mmoja wao akitoka, sababu wanajuanga sasa ameenda kutoa siri zao. So huyu msichana ni apelekwe kanisani mahali, atulie kanisani, kama ni maombi asaidiwe na maombi, sababu Kupelekewa mamake, my dear friends, my dear fans, ni risky. Nobody knows about tomorrow. Hakuna mtu mwenye anajua wenye wameachwa watafanya nini. You have done a good job, Riaga. Umejaribu, umepigana hiyo vita, umejaribu, umepigana mbinu zote. Riaga, umechoma hadi funguo. Yani you have really tried. Kama mtu amefanya kitu mzuri, ambaye amefanya kitu mzuri, umejaribu, and may God continue granting you his power so that you're gonna conquer all those things, ndio uweze kupomoa hizo vitu zote za shetani. That is what I would like to say. We congratulate you. Yeah, we pray for you. Mungu aendelee kukuzidishia, Mungu aendelee kukubariki, Mungu akutie nguvu every now and then. Work with God, Riaga. Work with God. Yeah. Thank you guys. Thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Continue subscribing and comment down below so that we may know that for you, how do you see? How would you decide if you are the one? Guys, bye. Let us meet to the next video. I love you so much.